لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إلى آخر الآية. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake ndani ya siku ya Ijumaa, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awape kaulun thabiti insha Allah, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waislamu ndugu zangu, misingi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu kati yetu sisi kwa sisi, namna ya kuishi, namna ya kuamiliana, ni misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika njia za kuzoeana, njia za kuhurumiana, njia za kusikitikiana. Muislamu popote anapoishi atakikaniwa awe na mawazo na Muislamu mwingine. Muislamu mahali popote anapolala atakikaniwa amfikirie Muislamu mwingine. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mtume asema mfano wa waumini wote katika kupendana kwao, kusikitikiana kwao, kurehemeana kwao, Mtume asema mfano wao kamathalil jasadil wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kikishtakia katika kile kiwiliwili kiungo, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, na mwili mzima utakesha usiku haulali, na mwili mzima utakuwa una homa kwa sababu ya kiungo kimoja. Nini haya maneno ya Mtume yamaanisha? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa mambo anayoyakusudia katika hadithi hii ni kila Muislamu abebe hamu, mawazo ya watu wengine. Ikiwa leo wapata usingizi mzuri na ilhali jirani yako hajalala kwa sababu ana njaa, hajakula, basi wewe utakuwa si Muislamu kamili, kwa sababu lazima ubebe dhiki za Waislamu wengine. Ikiwa leo watoto wako umewapeleka katika skuli za private na walipa gharama kubwa watoto wako wasome, na hata siku moja hawajafukuzwa kwa sababu walipa kwa wakati. Wakati kuna jirani yako watoto wake wasoma shule za serikali na hata vitabu hawana. Mtoto akiangaliwa uniform imepasuka pasuka, mtoto akiangaliwa viatu anavyovaa ni viatu vimetoboka toboka, na wewe una uwezo wa kuwasaidia watoto wale wakaenda skuli hali ya kuwa wamevaa vizuri, wana vitabu kamili, lakini hushughuliki, hauna habari nao, kila mtu aangalie mwenyewe lake. Basi wewe katika moyo wako hakikisha Uislamu uliobakia nao ni Uislamu wa mavazi, ni Uislamu wa sura, lakini ule Uislamu aliozungumza Mtume Muhammad huna. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minhum. Mkimwona mtu ambaye hataki kujua Waislamu wafanye nini, hataki kujua Waislamu waishi vipi, mambo yao yako namna gani, Bwana Mtume Muhammad alayhi salam asema huyo si katika Waislamu. Ikiwa si katika Waislamu atakuwa ni katika nani? Kila mmoja atafikiria atakuwa ni kundi gani. Na ndiyo utauona Uislamu wetu, ndugu zangu, misingi mikubwa iliyowekwa kwa kuwa ni tuishi pamoja, tuishi kwa kuhurumiana. Kunapotokea ugomvi kati ya Muislamu na Muislamu, Mwenyezi Mungu asema ni lazima tusimame tusuluhishe ule ugomvi. Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini kwa waumini ni ndugu. Hata kama hatuna undugu wa kuzaliwa, hata kama hatuna undugu wa rangi, hata kama hatuna undugu wa damu, lakini tuna undugu wa dini. Na undugu wa dini una nguvu zaidi kuliko undugu wa kuzaliwa. Undugu wa dini una maana zaidi kuliko undugu wa nasaba. Mwenyezi Mungu asema fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu watu wakiteta. Na ndio ukisoma aya kabla ya hii utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah. Lau kutasimama makundi mawili, wote ni Waislamu wapigana, Mwenyezi Mungu asema tieni suluhu, watu wapatane, watu waishi kwa kupendana. Ikiwa kundi moja halitaki suluhu, Mwenyezi Mungu asema simameni Waislamu wote mulipige hili kundi ambalo kwamba halitaki suluhu, hatta tafia ila amri Allah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa sababu ndugu zangu, misingi ya Uislamu ni lazima tuishi vizuri, ni lazima tuishi kwa kupendana, ni lazima tuishi kwa kuhurumiana, ni lazima kila mmoja katika sisi anapomuona mwenzake uso wake uwe na bashasha, mpaka mtu ahisi kuwa nimemuona ndugu yangu, nimemuona Muislamu mwenzangu. Na ndiyo maana watukufu wa Islam, mitume wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata mtume mmoja aliyetumilizwa hali ya kuwa ni mtu wa kukunja uso. Hakuna hata mtume mmoja ambaye alitumilizwa akafanya da'wa hali ya kuwa uso wake ni uso umejaa hasira. Hata Nabii Musa tunayesikia kwamba alikuwa ni mkali, haina maana ya kwamba akilala ni mkali, akiamka ni mkali. La, alikuwa akiudhiwa ndio huwa ni mkali. Lakini mitume wote alayhimussalam Ni mitume ambao walikuwa wanabashasha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wafuasi wao wawe ni rahisi kuwafuata mitume wale, watu wawe ni rahisi kuwazoea mitume wale. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomzungumza ndani ya Qur'an, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu wewe Muhammad umekuwa laini. Nini maana ya kuwa laini? Maana ya kuwa laini ni kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa kitabia, waweza ukaamiliana naye, waweza ukazungumza ukacheka na yeye, waweza mkafanya kitu wewe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau kunta fadhan, lau Muhammad ungelikuwa shupavu, ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, lamfaddu min hawlik, watu wangelitawanyika. Lau ingelikuwa tabia yako kila wakati ni abusan kamtarira, kila wakati umekunja sura, kila wakati hutaki mtu akusemeshe, kila wakati wewe umejazana tayari, kila wakati uko tayari kupigana. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, lamfaddu min hawlik, hawa watu wote waliokuzunguka wangelikuwa wametawanyika, kila mmoja akaenda kwake. Kwa sababu misingi ya dini yetu ya Kiislamu, watukufu ndugu zangu, ni misingi ya watu kuzoeana, ni misingi ya watu kuishi pamoja, ni misingi ya kila mmoja awe laini ili mwenzake awe ni rahisi kumzoea. Na ndiyo ukisoma hadithi za maswahaba, ndugu zangu, nikupe maajabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si rahisi kila mtu. Lau utamfufua Sayyiduna Abu, lau atafufuliwa Sayyidina Abubakar, aulizwa hivi sasa, je, Mtume katika maswahaba wote 100,000 na aliyokuwa nao, nani alikuwa akimpenda zaidi? Atakwambia alikuwa akinipenda mimi hapa, mimi hapa alikuwa akinipenda kuliko wote. Na lau atafufuliwa Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, aulizwa, ya Abdurrahman, katika masahaba wote wa Bwana Mtume 100,000 na wewe waona ni nani aliyekuwa akipendeka zaidi kwa Mtume? Atakwambia ni mimi Abdurrahman ndio nilikuwa akipendwa zaidi na Mtume. Kila mmoja katika wao lau yuwaulizwa atasema mimi Mtume alikuwa akinipenda kumliko mwingine, kwa sababu Mtume Muhammad kila anayekutana naye katika masahaba alikuwa akimuonyesha furaha, akicheka na yeye, akimuonyesha bashasha, mpaka yule bwana akichukulia kuwa mimi napendwa zaidi kuliko watu wengine. Yule mmoja katika masahaba Jarir al-Bujali asema katika hadithi yake, asema ma raani Rasulullahi ba'da an aslamtu illa watabassama li. Ma raani Rasulullahi ba'da an aslamtu illa watabassama li. Asema kuanzia siku niliposilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna siku yoyote mimi na Mtume tumekutana ila Mtume alitabassam, Mtume alicheka, alismile, kwa sababu amlete karibu Jarir ibn Abdillahi al-Bujali. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si yeye peke yake. Kuna hadithi tuizungumza mara kwa mara ya Sayyiduna Amr ibn al-As. Sayyiduna Amr ibn al-As ni katika masahaba waliosilimu kwa kuchelewa. Walisilimu kabla ya Fathi Makkah, lakini hauwezi ukawafananisha kuwa ni sawa na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Ali. Yeye Amr ibn al-As, Khalid ibn al-Walid ni watu ambao walisilimu kabla kidogo ya vita vya Mu'ta. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ada yake ni ile ile, kila amuonaye ana raha na yeye, kila amuonaye ana furaha na yeye. Mpaka siku moja Mtume akamuita Amr ibn al-As, akamtuma vita sehemu yaitwa Dhatu Salasil. Mtume akamtuma akamwambia, nenda wewe ndio utakaongoza kikosi Dhatu Salasil. Amr ibn al-As yasema kabla ya kuondoka, namna Mtume alivyokuwa na furaha na mimi, nilimuuliza swali nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ilaika, katika hawa watu wote Maswahaba wote, nani ambaye wampenda kuliko mwingine? Amr ibn al-As asema mimi nauliza hili swali, matarajio yangu kwa ile furaha ambayo mtume hunikuta nayo mara kwa mara, mimi najua atakayetajwa mtu wa kwanza nani? Ni mimi hapa. Amwambia mtume, man ahabbu nnasi ilaika, nani ambaye wampenda kuliko watu wote? Asema mtume akanambia Aisha, nampenda Aisha mke wangu. Na mtu kusema nampenda mke wangu si aibu. Hii ni nukta muhimu tuifahamu. Mtu kusema nampenda mke wangu si aibu. Na ushahidi ni Mtume Muhammad aulizwa man ahabbu nnasi ilaik, katika malaki ya masahaba mtume kwanza alimtaja nani? Mke wake, akamwambia Aisha. Amr ibn al-As akamwambia mtume, laisa minan nisai asal, mimi sikuulizi kuhusu wanawake, bal minar rijal, na kuuliza hawa wanaume hawa, nani ambaye wampenda sana? Lakini bado matarajio yake anayependwa nani? Ni yeye. Mtume akamwambia Abu Bakri, ninayempenda sana katika watu wote ni Abu Bakri. Akamwambia mtume, thumma man, baada Abu Bakri nani? Atarajia atakuwa mtu wangapi? Mtu wa pili. Mtume akamwambia Umar, nampenda Umar. Akamuuliza mtume, thumma man, kisha mtu wa tatu nani? Akitarajia atakuwa yeye mtu wa tatu. Mtume akamwambia, akamtajia Ali. Mtu wa nne nani? Akitarajia yeye, asema nikitahamaki. Mtume amfika mtu wa 10 na bado sijatajwa. Asema fataraktu suala, nikaacha kumuuliza mtume, makhafata an yadhkurani fi akhirihim, nimeogopa asije akanitaja wa mwisho. Ikiwa wa mwisho mtume akiniona ana raha kiasi hichi, je, hao wa kwanza na wa pili wako namna gani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Asema nikanyamaza kwa sababu naogopa nisije nikatajwa nikiwa mimi ni mtu wa mwisho. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Na si rahisi ndugu zangu, si rahisi leo uondoke duniani kila mmoja akiinuka asema mimi fulani alikuwa akinipenda kuliko watu wote, mimi fulani. Yani ni kuonyesha tabia yako ilikuwa nzuri daraja ya mwisho, mpaka watu wote kila mmoja akiketi ajihisabu kwamba yeye apendwa zaidi na wewe kuliko watu wengine. Bali hufika daraja mtu akakwambia mimi alikuwa akinipenda hata kuliko watoto wake. Nani atakwambia kwamba alikuwa akikupenda kuliko watoto wake? Lakini kwa sababu ya ile furaha unayoonyeshwa, na ndiyo Uislamu unavyotaka, hufikia mahali mtu mpaka akaitakidi kwamba yuwapendwa kwa kiasi hichi. Hasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumesema ni mitume wote, kila mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia yake, uso wake, tangamano lake lilikuwa ni rahisi mpaka watu walikuwa wakivutika na yeye. Msome Nabii Suleiman, wacha kutabasamu na walioko hai. Msome Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakati Nabii Suleiman alipochukua jeshi lake, akawa yuwatembea na jeshi lake, kuna tungutungu ameliangalia lile jeshi namna lilivyokubwa, na akijiangalia yeye na wenzake walivyo wadogo wadogo. Qur'ani yasema qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Yule tungu mkubwa awaambia wale wadogo, jamaa, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, kila mmoja ajifiche. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, Selemani na jeshi lake asije akawakanyaga kanyaga akawaponda ponda, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa Suleimani hajui kama tukanyaga tungu. Nabii Suleimani yale maneno alikuwa yayasikia. Qur'ani, angalia lugha inayozungumza, fatabassama dhahikan min qawliha. Nabii Suleimani akasmile, Nabii Suleimani akatabassam, Nabii Suleimani akayacheka yale maneno ya yule tungu, namna anavyowatahadharisha wenzake kuhusu Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam pamoja na jeshi lake. Hii ndio ada ya mitume. Hii ndio ada ya mitume alayhi salatu wassalam. Nani mitume wote hata wakati wakisumbuliwa tabia zao zilikuwa ni laini. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja azungumza na masahaba, Kisha akamwambia kaanni andhuru ila nabiyyin min anbiya'illah, kama kwamba namwangalia mitume katika mitume wa Mwenyezi Mungu, watu wake wampiga, watu wake wamtukana, watu wake wamkashifu, na yule mtume hana wasiwasi, yuwasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Yule mtume amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wasamehe hawa wanaonipiga maskini, hawajielewi hawa, hawajui kuwa mimi ni mtume. Lau wangelikuwa wajua kuwa mimi ni mtume wasingelinipiga wala wasingelinifanyia haya wanaonifanyia. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, al-ibadatul mahjura, ibada iliyogurwa, ibada iliyogurwa katika zama zetu ni watu kuwa na furaha ndani ya nyoyo, furaha ambayo kwamba yadhihiri katika uso. Wengi wetu tabassumi tunayoonyeshana mara nyingi huwa ni zile tabassumi feki, huwa ni zile atabassumul mustana, ni ile mtu yuwacheka kwenye uso wako, ameitengeza ile tabassum, lakini ndani ya moyo wake lau wampasua, lau waangalia ndani ya moyo, kumejaa mambo ambayo hayazungumziki, hayaelezeki. Lakini ukiwaangalia watu wema, ukimwangalia mtumi, ukiwaangalia masahaba, utawakuta ni tofauti. Kila wakati watu wamejaa furaha, kila wakati watu walikuwa hawana wasiwasi na wengineo. Mpaka Sayyidina Umar tumsoma katika tarikh, alikuwa ni mtu mkali. Sayyidina Umar alikuwa ni mkali, akitembea na durra, kijibati, kijikoto atembea nacho. Sayyidina Umar kijikoto hichi kimefanya kazi. Someni katika tarikh, soma katika Rijalun Haula Rasul, maswahaba ambao nani maswahaba walimkosea Sayyidina Umar akawacharaza na hicho kibati. Namna alivyokuwa muadilifu kuwafuatilia watu wake. Lakini Sayyidina Umar huyu huyu na ukali wake wote aliokuwa nao, alikuwa ni mtu mumbasit, ni mtu moyo wake ulikuwa una furaha, ni mtu ambaye kukasirika kwake na kuchukua raddul fi'li kwake ni mpaka litokee jambo litakalomfanya awe namna hiyo. Siku moja Sayyidina Umar ameketi, akaja bwana mmoja maskini mtu mzima. Yule bwana alipokuja akamwambia Sayyidina Umar, ya Umarul khairu juzita aljanna uksubu nayati wa ummahunna wa kullana fi dha zamani junna uqsimu billahi latafalanna. Ama Sayyidina Umar, ewe Umar wa khairi, kwanza Mwenyezi Mungu akutie peponi, juzita aljanna uksubu nayati wa ummahunna, wale mabinti zangu nyumbani hawana nguo za kuvaa, mama yao hana nguo za kuvaa, nimekuja amrisha kutoke senti kununuliwe nguo, mke wangu na mabinti zangu wende wakavae. Akamwambia wa kullana fi dha zamani junna, na uwe katika hizi zama kwetu sisi maskini uwe ndio kinga yetu. Uksimu billahi latafalanna, na kuapia Mungu, ukipenda usipende, lazima ufanye, lazima utoe, lazima. Wallahi uksimu billah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab na ukali wake wote, lakini ukimsoma katika hii hadithi hakuonyesha hasira. Yani wewe unkuja waniamrisha mimi khalifatul muslimin, unkuja waniambia ni lazima nifanye, wewe ni nani mpaka unilazimishe? Mimi nalazimishwa na watu kama wewe. Sayyidina Umar akaanguka kicheko kwanza, kisha akamuuliza huyu bwana, fa illam af'al, wewe unasema ni lazima nifanye, nisipofanya kuna kipi ambacho kitakuwa? Yule bwana akamwambia ghadan la tusalanna Aba Hafsin, ghadan la tusalanna, ikiwa hukuamrisha ninunuliwe nguo za binti zangu na mke wangu, siku ya kiyama utakwenda kuulizwa. Yauma takunu al-u'tiyatu minna, siku ambayo kwamba vipoa vitakuwa ni kufanyishana wema. Wa mawqifu almas'uli bainahunna, na yule mwenye kuulizwa atakuwa ameketi katikati, imma ila narin wa imma janna, imma mtu ende motoni au ende peponi, chagua watakalipi kati ya mawili. Saidna Umar ibn al-Khattab akafurahi, kisha akaamrisha toeni katika Baitul Mali mumpe zitakazomtosha yeye na mabinti zake na mke wake. Ndugu zangu Waislamu, Haina maana mimi kwa kuwa ni baba nikiingia katika nyumba ule ukali nilionao, watoto wote wakisha kuniona wamenyamaza, mwenye kuzungumza hazungumzi tena, aliyekuwa yuangalia TV ameizima, yule aliyekuwa amesimama ameketi, yule aliyekuwa ameketi amesimama, yule ambaye alikuwa amelala amesimama attention. Manake watu hawangojei kitu gani kitatokea. Haina maana ya kuwa mimi ndiyo baba mzuri. Uislamu ndugu zangu, hata mtu akiwa namna gani, lakini kisha lazima awe na ile talaqatul wajhi, watu wake wa karibu na watu wake wa mbali waone kwamba huyu ni mtu waweza kuamiliana naye. Ndugu zangu Waislamu, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ukisoma tarikh, mtume huyu huyu ambaye ni mtume, mtume huyu huyu ambaye ni kiongozi wa jeshi, mtume huyu huyu ambaye kwamba Jibrili yamletea wahi, ukimsoma utamuona huingia nyumbani kwake sallallahu alaihi wasallam. Kisha Hasan na Hussein wakapanda juu ya mgongo wake, mtume akawa yuwatambaa nao kwa mikono na miguu, mtume yuwatambaa na wajukuu zake, na wale wajukuu wakicheza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka safari moja Sayyidina Umar alikuja akaona lile tukio, mtume amewapandisha wajukuu zake kwenye mgongo wacheza nao. Sayyidina Umar akamwambia wale wajukuu, akawaambia ni'ma rakibu, kipando mlichokipanda ni kipando kitukufu. Mtume akamwambia Sayyidina Umar, wa ni'ma rakibani huma, si mimi tu kuwa ni mtukufu, na kama kuna watu watukufu wamepanda kipando kitukufu ni hawa wajukuu zangu wamenipanda mimi. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa ana muamala mzuri. Twasoma katika tarikh kwamba Mtume Muhammad katika muamala na namna alivyokuwa laini, mpaka alikuwa akishindana na mkewe kukimbia. Katika baadhi ya ghazawati Mtume ameshindana na Mama Aisha, na kipindi kile Mama Aisha ni mdogo mdogo, mwepesi mwepesi, akamshinda Mtume. Baada ya kupita muda tena ni mke ameolewa, baada ya kutia mwili akawa mzito, Mtume akashindana naye, Mtume akamshinda, akamwambia Aisha, hadhihi bitilka, hii ya leo nalipiza ile. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo namna Mtume alayhi salam alivyowalea maswahaba na alivyolea umma wake. Amewalea watu vipi wataishi hali ya kuwa ni laini. Bali ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine Mtume akimuona sahaba ana huzuni, hana raha, Mtume alikuwa akitafuta sababu ya kumtia furaha. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akimuona sahaba wake ameketi na hana furaha, Mtume alikuwa akitafuta jambo ambalo yule sahaba litamtia furaha, litamtoa katika mawazo aliyoko nayo mpaka yule sahaba aone raha. Angalia katika vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud ameuliwa Abdullah ibn Haram ibn Malhan. Abdullah ibn Haram ni babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Na huyu ni bwana Mwenyezi Mungu alimpa kizazi chepesi, na kizazi chake kwa bahati zaidi kilikuwa ni cha watoto wa kike. Mtoto wa kiume ni Jabir ibn Abdullah, waliobakia watoto wa kike 7, wote banati na wote ni wakubwa, hawajapata kheri. Leo amekufa baba Jabir, ana huzuni. Jabir yuwafikiria nitafanya nini? Baba ameondoka, ameniachia majukumu, kuiangalia nyumba, kuwaangalia dada zangu, nitafanya nini mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya masiku apita, amemwona Jabiri ameketi ana huzuni. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuwajua kuwa Jabiri amfikiria babake, amfanyie nini Jabir ili huzuni ile imtoke, arudi katika hali yake ya furaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamuuliza Jabir, kitu gani wafikiria? Ikiwa wamfikiria babako, ikiwa wamfikiria babako, basi ujue siku babako alipouliwa, wale malaika ile roho yake waliifinika na kivuli, waliifinika mpaka wakaipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipoipeleka roho ya babako, Mwenyezi Mungu alimuuliza babako, alimuita ya Abdullah, madha turid, wataka nini Abdullah? Babako akamwambia Mwenyezi Mungu, Uridu an arji'a ila dunya fa uqtala thumma arji'a fa uqtala thumma arji'a fa uqtal. Babako amwambia Mwenyezi Mungu, ninachokitaka mimi nitaka uniregeshe duniani, kisha kuja jihadi nyingine nipigane niuliwe tena, kisha uniregeshe tena duniani, ije jihadi nipigane niuliwe, uniregeshe tena nipigane niuliwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia babako, mimi nishaandika kwamba wanaokuja huku hawaregei tena kule. Kisha Mtume Muhammad akamwambia Jabir, na nikupe habari nyingine kubwa zaidi. Akamwambia naam. Akamwambia watu wote waliokufa katika vita vya Uhud, Mwenyezi Mungu alizungumza nao min warai hijab, katikati kuna pazia. Lakini ilipofika zamu ya kuzungumza na babako, kallamahu ayanan, Mwenyezi Mungu alizungumza na babako ayanan ayanan. Jabir huzni aliyokuwa nayo, mawazo aliyokuwa nayo yakamtoka yote, akaanza kucheka yuwafurahi kwamba babangu ingawaje amekufa, lakini roho yake mbebwa na malaika mpaka kwa Mwenyezi Mungu, akazungumza na Mwenyezi Mungu. Ingawaje babangu amekufa, lakini waliokufa wote Mwenyezi Mungu amezungumza nao min warai hijab, ila babangu amezungumza naye ayanan. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akijenga ile furaha kwa maswahaba wake, ili maswahaba wasijihisi huzni, na kila wakati watu wajihisi kuwa wana furaha. Bali ndugu zangu, ukimsoma yule Nuaiman al-Ansari, Nuaiman al-Ansari alikuwa ni sahaba, masaa 24 ana furaha katika masahaba wa Mtume. Alikuwa ni katika watu wa mashambani. Masaa 24, yani kuanzia ajasilimu mbele ya Mtume, hakuna siku Mtume amemuona ana huzuni. Masaa ukimuona wakati wowote, yeye uso wake umejaa furaha, umejaa Tabassam. Hutoka huko mashambani akaja mbele ya Mtume, amembebea zawadi, akampa zawadi Mtume. Mimi nimetoka nimekuletea zawadi, utaangalia wewe. Kisha baadaye humwambia Mtume, nakudai ile zawadi, utalipa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, angalia kwamba sahaba huyu kila wakati ana furaha. Alitoa shahada moja tu mbele ya masahaba. Yule bwana amekuja amezungumza maneno ya kuchekesha, Mtume akafurahi. Alipokuwa yuondoka, Mtume akamwambia masahaba, mwamuona yule, sayadkhulul jannata wa huwa yadhhak. Siku ya kiyama yule akiambiwa ingia peponi, ataingia huku yuacheka. Yani watu waingia huku wanauoga, wana wasiwasi, yeye ataingia peponi huku ameangua kicheko yuacheka, kwa sababu ni mtu ambaye hajui huzuni, ni mtu ambaye hajui kukasirika, ni mtu ambaye kila ukimwangalia yeye kila wakati ana furaha. Mtume akasema na peponi pia ataingia hali ya kuwa na furaha. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa. Na utaona ni jambo dogo. Tukizungumza masala ya mtu kuwa na furaha utaona ni jambo dogo, lakini katika Uislamu ndugu zangu si jambo dogo, ni jambo ambalo kwamba ndani yake kuna thawabu nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anambia masahaba, Mtume anamwambia rahimallahu abdan samhan idha baa, samhan idha ishtara, samhan idha qada. Mwenyezi Mungu amrehemu mtu laini, tabia yake nyepesi, idha baa, akiwa yuauza. Yani mtu ana duka lake yuauza, lakini ukienda tabia yake ni laini. Samhan idha ishtara, akija akinunua kwako tabia yake ni laini. Samhan idha qada, na hata akiwa yuwakudai pia, hata akiwa yuwakudai, akija kwako kukwambia nakumbusha deni langu, yani huja kwa tabia laini mpaka huoni. Sio watu ambao wakikudai shekhi, ukimuona yuwatawadhi utakwenda kuswali Masjidu Tauba, kwa sababu wajua namna atakavyokutua na maneno, namna atakavyokukorakora na maneno mpaka hutopata usingizi. Sasa waona suluhisho, maadamu nimemuona yuwatawadhi au nimemuona yuwaingia msikitini, wacha mimi nigeuze hapa Tauba nkaribu pia hapa na swala, ni Waislamu, mtu aenda kuswali kule. Rahimallahu abdan samhan idha baa, samhan idha ishtara, samhan idha qada. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Haya tunayoyazungumza, masala ya mtu kuwa na furaha, masala ya mtu kuwa na bashasha, masala ya mtu kuwa laini ili aweze kuzoeleka katika jamii. Nataka ndugu zangu tuyaangalie haya masala kuwa ni ibada. Ni ibada ukiyafanya haya mambo bila ya tasannu, ukiyafanya haya mambo bila ya takalluf, ukiyafanya haya mambo sio kwa kujilazimisha, sio kicheko cha unafiki wala si furaha ya kinafiki, basi ukiyafanya haya ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia hiyo ni ibada. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, wa fi riwayatin ukhra biwajhin taliqin. Usidharau katika mambo mema chochote, hata kama ukikutana na mwenzako ukiwa na furaha pia hesabiwa ni katika mambo mema. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, ile kukutana na mtu ukamwambia maneno mazuri, maneno ya kumfurahisha, pia kuna malaika umewapa kazi kuandikia sadaka. Katika hadithi nyingine Mtume asema, watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kule kumuona ndugu yako ukatabasamu na yeye pia malaika wa kuandikia kuwa ni sadaka. Mtume katika hadithi nyingine alayhi salamu asema, idha ijtamaa almuslimani, wakikusanyika Waislamu wawili, fatadhakara, wakakumbushana. Mtume asema, ghafara Allahu liabashihima wajhan, ghafara Allahu liabashihima wajhan, atakayesamehewa katika wao ni yule ambaye alipokutana na mwenzake alikuwa na furaha nyingi zaidi. Tumetoka hapa msikitini baada ya swala, wazungumza na mwenzako mambo fulani. Mtume Muhammad asema katika kule kuzungumza, anayesamehewa madhambi ni yule ambaye alikuwa na furaha sana na mwenzake. Huyu ndiye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe. Mwisho kabisa ndugu zangu, nimalizie na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, innakum lan tasa'u an-nasa biamwalikum fasa'uhum biakhlaqikum, hamuwezi mkawatosheleza watu na mali zenu. Ukitoka msikitini, kila atokaye wampa shilingi 1000, kila atokaye 1000, kila zitaisha. Mtume asema huwezi ukampa mwanadamu ukamtosheleza, fasauhum biakhlaqikum. Lakini hawa watu watoshelezeni na tabia. Waweza kuwa hutii mkono kumpa mtu mfukoni, lakini ukapendekeza katika jamii kwa sababu ya tabia zako. Na yawezekana wewe mfukoni kila umuonaye shika, kila umuonaye shika, lakini hakuna anayechukiwa katika jamii zaidi yako wewe, kwa sababu watoa cha mfukoni, lakini una tabia mbaya daraja ya mwisho. Hautoi cha mfukoni, lakini tabia yako ni laini, tabia yako ni nyepesi, kila mtu akiketi na wewe yuasikia raha. Mwenyezi Mungu inshallah zitengeze tabia zetu. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.